Mathayo 22 mstari wa 37 unasemaje? Yesu anasema amri kuu na wapeni, amri kuu kuliko zote, kushinda zote ni nini? Upendo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hiyo ya kwanza hiyo. Ya pili anasema mpende jirani yako kama unavyopenda nafsi yako. Nikuulize, wewe unapenda kuumwa? Mpendelee jirani yako pia asiumwe. Wewe unapenda kukaa na njaa? Mpendelee jirani yako pia ale. Wewe unapenda kupata watoto, si ndio? Mpendelee jirani yako pia apate watoto. Wewe si unapenda kufurahi? Mpendelee jirani yako pia afurahi. Hiyo ndio maana ya mpende jirani yako kama unavyopenda nafsi yako. Yale unayoyapenda wewe, yapende yatokee na kwa mwenzako. Upendo. Lakini Muhammad anawaambiaje Waislamu? Penda nini? Kwa nini upendo? Upendo una siri gani? Shetani popote penye amani na upendo anataka kuivunja hiyo amani na upendo. Kwa maana ukivunja upendo unaondoa amani. Ukiondoa amani unaondoa furaha. Ukiondoa furaha chuki inazaliwa. Shetani anapigana usiku na mchana kuhakikisha watu wasipendane, kwa sababu pasipokuwa na upendo kuna dhambi. Usiponipenda utanichukia, utatamani niumwe, nife, nikose pesa, nikose riziki, nikose watoto. Utatamani yote hayo yatokee, na kama hayajatokea utayafanya. Yaani sinazaa basi utaniloga nisizae. Sinapata riziki utaniloga nisipate riziki. Kwa nini? Unipendi. Usiponipenda kuna chuki. Sasa shetani anataka chuki iendelee, kusiwe na upendo ili kuwe na nini? Kuwe na dhambi. Pasipo na upendo kuna dhambi. Sasa sikia, utakesha msikitini, utakesha kanisani, popote pale kwenye nyumba yako ya ibada, lakini amri kumi ni nini? Kuu, upendo. Kama huna upendo hauwezi kumuona Mungu. Hauwezi kumuona Mungu. Ukiwa na upendo utaonea huruma yatima. Ukiwa na upendo utafanya kazi za msikiti na kanisa kuhakikisha unazijenga. Ukiwa na upendo utasaidia waliokosa. Ukiwa na upendo utataka kumuumiza mwenzako. Wewe, kuna mtu anakuja ndani kwako, umetafuta vitu vyako kwa shida, anakuja anabomoa, anakuibia. Umenunua pikipiki yako nzuri, anakuja anakukaba, anakuua, anakuibia. Yeye anapenda hicho kitu kimtokee? Hapendi. Lakini tumeambiwa pia mpende jirani yako kama unavyopenda nafsi yako. Kama upendi kuvunjiwa na kuibiwa, kwa nini unamvunjia mwenzako unamuibia? Hauna upendo. Sasa usipokuwa na upendo, umeona dhambi inavyofanyika hiyo? Umeona dhambi inavyofanyika? Lakini Pepe Kalle alisema pasina upendo hakuna Mungu. Leo kama kweli unampenda Mungu, fuata amri yake 10. Ondoa vinyongo. Kila uliyomchukia, achana na chuki zako. Kila aliyekukosea, msamehe. Kwa sababu hiyo ndio amri kuu ya Mungu, ni upendo. Ishi katika upendo, utamuona Mungu. Ukiondoa upendo katika maisha yako, utatenda dhambi.